Bwana shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kwa unauliza kama kawaida, mwendo wa mdundo tu sasa hivi, mwendo wa kutiririka tu. Yaani kama ni maji hapo, haya ni maji ya mvua. Ushawahi kukutana na maji ya mvua eh? Hey, haya sio maji ya kwenye kisima, sio mpaka kudumbukiza kata uchote, haya maji ya kwenye mto. Ukienda ovyo ovyo anakusomba. Kwa hiyo tunakuja kulisomba jitu leo. Huyu Simba naona sasa kajichanganya, amekuja kwenye mto wa mvua. Kwa hiyo sisi ni maji ya mvua, kwa hiyo wacha tumsombe siku ya leo nakwambia.
Leo mtatoboa.
Simbilisi hatoki. Baba, ukiangalia kwanza ni washukuru TFF, wana akili sana wale jamaa. Ukiangalia kwenye ligi kuu, tangia nchi hii ianze kucheza ligi kuu hatujawahi kucheza usiku. Lakini unapiga mahesabu ni kwa nini TFF wamebadilisha, wametuletea mechi usiku? Kuna jambo wameangalia kwenye ngao ya jamii. Nimemdunda mchana kweupe, watoto hawajalala, unaona bana. Nikaja nikamsamea kwenye ligi kuu tukatoka sare, mzunguko wa pili tukatoka sare, tukaenda kule Mwanza kwenye nusu fainali alipokuwa anaweka matumaini aweze kufuzu aingie fainali. Baba nikamgaragaza kule mchana kweupe, watoto wakawasomea. Sasa TFF akaamua kulichungulia safari hii 2022-23 kwamba hapana, hii mambo ya kumgaragaza mwezi wa mchana watoto hawajalala, itabidi sasa safari hii tuweke usiku watoto walale kwanza. Kwa hiyo sasa TFF wanatupeleka leo saa 1 ili watoto wote wawe wamelala, ili mitoto kesho ikiamka likuta libaba lina maumivu kila mahali. Simbilisi leo hatoki. Na kama maana anategemeaga sare. Michwa hii ufunguzi haunaga sare. Baba mkitoka sare mpaka dakika 90 pia baba mnaingia kwenye matuta ujue. Baba mimi na wapigaji mimi na watu kutoka Newcastle, kama mnavyojua Newcastle, ujue sio mambo ya Tanzania wala Afrika, haya mambo ya Ulaya. Baba mimi na mtu Morrison ametoka kule wamemchukua cha kubanga amerudi, amehitimu kule kuja kufanya kazi huko. Ni jinsi gani kwamba mimi niko vizuri afu naangalia nina mtu Aziz Ki. Sasa anataka kuja kuonyesha thamani ya Aziz Ki. Kwenye klabu bingwa Simba wenyewe wana kumbukumbu Aziz Ki aliwapiga hapa akawapiga na kule. Sasa yupo kwetu kwa Yanga na African. Sasa piga mahesabu. Leo Aziz Ki anawajaa maumivu kiasi gani? Mimi nimekuambia Simbilisi hatoki. Hatoki.
Kuna mzungu pale Simba. Mzungu yupo.
Sasa naombeni nyie waandishi wa habari, naombeni mnitafutie picha ya mzungu yule jaja muhindi mla pilipili akiwa na mpira. Baba, ukiona hiyo picha yule mzungu wao akiwa, kwanza yule sio mzungu, yule muhindi yule akiwa na mpira japo kaugusa hata kwa sekunde, naombeni lile goli lile, ule mpira mimi naununua kwa shilingi 100,000 taslimu. Hey, kwa sababu mpaka dakika 90 hajagusa mpira.
Acha masiara.
Sasa tunataka tuje tumuonyeshe usiku kwamba wewe hapo umekuja kuzurura, kuna watu wa kazi hapa na tunamshughulikia. Na mimi na wasiwasi, sidhani kama dakika 90 kama atamaliza.
Kwa nini?
Ni jinsi gani ninavyompelekea pumzi ya moto. Alafu wana kawimbo kao kale wanasema kwamba hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Leo tunawajibu sasa, wanakodoa macho kodo, wanakodoa macho kodo kodo. Baba Simbilisi hatoki. Unaona kikapu kina jambo lake hiki ujue.
Kwa hiyo hicho ndo cha magoli.
Hiki cha magoli leo, mwendo wa kupakia magoli leo napakia magoli. Mimi nimekwambia naomba hata daladala ikimalizika dakika 90 baada ya mpira kuisha, naomba daladala zipaki pale, maana watachanganyikiwa, watakuwa waonani hapa. Mimi nimekwambia kuanzia klabu bingwa, wewe angalia hata CAF wala wakati wanataja wao wenyewe juzi, mna mashahidi wamesemaje pale CAF? Wamesema walofanya vibaya kwenye ligi kuu zao, yani kwenye ligi ya kwao, ambao wameonekana ni wabovu. Naombeni kama alikuwa anaanza robo finali, naombeni kwenye klabu bingwa waanze namba 1. Baba Simbiliza anaanza namba 1. Yaani kama mimi ningekuwa mimi ndio kiongozi wa ile timu, mimi singepeleka timu nani kwenye klabu bingwa, kwa sababu haiwezekani misimu miwili nimeanza robo finali, msimu huu eti ananiambia nianze chekechea, mimi nisingepeleka timu bana. Yaani wameonekana wabovu. Baba, hamna timu mle.
Watu wameona picha ambayo inazagaa mitandaoni, wameona mzee Utopolo kwenye peji ya CAF.
Sasa ndugu yangu, unachokishangaa pale ni nini? Hata CAF wenyewe kwanza, hata yule Putin angewashangaa CAF. Timu ya kwanza kuleta gari ya Old Trafford, gari ambayo ilikuja kubeba kombe uwanja ndege, ni gari ya Umoja Mataifa. We mwenyewe uliona nembo ile, sio ya Kampala, sio ya Uganda, sio ya Tanzania, sio ya Kenya, Umoja wa Mataifa. Na kulikuwa kuna sign kabisa kwamba gari inaenda Tanzania, inaenda kubeba kombe la Yanga. Unaona bana, mpaka Putin mwenyewe aliipongeza Yanga kwamba wameona vilabu vyote duniani vimebeba kombe, lakini hawajaona Kombe kama alobeba Yanga, mpaka Putin mwenyewe akasema thank you, thank you very much.
Putin.
Putin huyo, kama Putin mwenyewe anaipongeza Yanga, rais wa FIFA anaipongeza Yanga. Sasa wewe CAF usipo tuposti watu kama sisi wazee wa hip hop, usipoiposti Yanga utakuwa mtu aje. Sasa hebu niambie kule Simbilisi wao watakaposti wamebeba nini msimu huu? Hakuna walichobeba. Wameshindwa hata kuchukua hata tuzo ya papai. Sasa wao wanataka CAF hawaposti nini? Lazima watuposti sisi machampioni, tumebeba ngao, tumebeba ligi kuu, tumebeba FA, tumeweka historia, tumefunika vilabu vyote kina Manchester, Arsenal, Chelsea, tumewafunika wote. Unaona tulifanya Tanzania kuwa New York City. Sasa wewe kuniposti mimi CAF, Na ndio maana hata yule walikuwa wanapigana ngumi pale kina Mandonga na mwenzao yule kolo mwenzao analalamika, anasema kwamba anashangaa mimi bingwa, lakini mimi jamani mimi sio maarufu, lakini mwenzangu nimemdunda, lakini nashangaa kwa maarufu. Jamani, utajulikanaje na kati hata mwenye nyumba 10 mwenyewe hakujui? Angalia mapokezi yale tuliyofanya uwanja wa ndege, yalikuwa yanatangazwa na BBC, yalikuwa yanatangazwa na Radio Deutsche Welle. Sasa tunaona ni jinsi gani mimi kimataifa, na ndio maana hata CAF wenyewe wamesema kwamba hey, yani klabu bingwa wakiangalia Yanga na wakiangalia timu zingine hawaoni timu zile pa kwenda kupenyea, kwa sababu pa kwenda kupenyea.
Hawaoni
Yani mimi na uhakika kabisa msimu huu mimi naenda kubeba klabu bingwa, mimi nabeba yani kombe la Afrika lile.
ubingwa Afrika.
Sasa kama ligi kuu tuliifanya Tanzania kuwa New York City, sasa piga mahesabu tukibeba lile kombe la Afrika, piga mahesabu patakuwaje hapo ndugu yangu? Ulaya yote lazima ihamie uwanja wa ndege kwamba Yanga ni hatari, Yanga ni tishio, na ndio maana mpaka sasa hivi ambao timu imepostiwa na CAF, FIFA ni Yanga. Sasa wewe Simbilisi wampasi kabeba nini? Unaona bana, hata kijiko chenyewe cha kunywa uji ameshindwa kubeba. Tuzo zote zimeenda Yanga. Ukija uongozi bora, kocha bora, timu bora, mfungaji bora, goli la Old Trafford, kombe bora, gari ambayo libeba kombe Old Trafford. Kwa kila kitu tunaona tumebeba sisi. Sasa kwa nini wasituposti watu kama sisi tunaojulikana kimataifa? Baba, namdunda huyu, nafunga safari naenda Arusha, namdunda mshika pingu. Nikitoka hapo namdunda yule anaitwa alotuhangaisha yule anaitwa sijui sabuni sopu, nenda namdunda. Nikirudi hapo nakuja kumwaga Azam Kola. Nikitoka hapo baba namfuata Sahara kule alikokwenda kule nani kule Kafu kule kwenye michuano ya klabu mimi. Nenda namgaragaza, akirudi hapa naona namgaragaza tena, afu naangalia nasikia kuna katimu fulani kwa kenyewe naweza tukakutana na ile timu aliocheza nao Simba, wale waimba kwaya, vuta picha. Kwenye Yanga Dai tumefungwa goli 2. Wao wamecheza na wale waimba kwaya wale timu ya St Joseph wameshinda goli 2. Pata picha. Mimi nimefungwa goli 2, yeye kashinda goli 2. Unapata picha gani hapo baba? Namrudishia majibu yake leo.
Majibu yake leo.
Eh bana, tukutane kule ikifika saa 3. Ukimwona shabiki yupo kule, huyo ni shabiki wa Yanga. Simba wote wamalizi dakika 90 wanakimbia, watu wanakimbia.
Wanakimbia.
Wanakimbia hivi Jola, wote wanakimbia, watu wamaliza dakika 90. Nampelekea upupu leo.
Eh bwana, mzee, shukrani baadaye.
Eh bwana, tukutane baadaye. Mayele Mayele kaka kaka.
Uongo.
Morrison anakera. Je, Morrison anapiga goli la pili huko. Simba anatamani kung'oa viti na anaogopa askari baba. Tukutane baadaye kule. Yanga 2 Simbilisi bila.
Sawa bwana.